Wanahabari, karibuni katika mkutano wetu. Baada ya kimya cha muda mrefu, maswali mengi, naamini leo tutakata kiu yenu kuu, lakini pia tutawapeni kile ambacho mmekuwa mkikiuliza kwa muda mrefu. Kabla sijampisha Haji kuzungumza, kuna jambo ambalo nataka tu niliweke sawa kwa ndugu zangu waandishi wenzangu, tuelewe. Taarifa tulizokuwa tunazitoa za kutaka kujua kambi ya Yanga wapi, lini na nini zilichanganya kidogo umma na kuibua taharuki
Taa hiyo inatupiga.
kiasi cha kuonyesha kwamba labda tumetumia muda mrefu sana, watu wamepumzika kwa muda mrefu sana na sisi tupo kimya.
Unaweza ukaipunguza taa? Yes sir.
Lakini kimsingi kisheria ni kwamba hata nyinyi wafanyakazi kila mwaka mnakuwa na likizo ya siku 28, si ndio? Kwa sisi wachezaji wetu na sisi wako entitled kupata likizo ya kwenda mapumziko. Sasa tumemaliza michuano tarehe 2, tukitaka likizo ya siku 28 pale haiwezi kupatikana. Kwa tukatoa mapumziko ya siku 10 kwa wachezaji wote, lakini wale wa nje tukasema walau ziwe 12 sababu wanasafiri kwenda kwenye nchi zao. Sasa ukihesabu tarehe 5 mpaka tarehe siku 10 hapo maana yake ni siku tarehe 16 unapata, au tarehe 17 ndio watu tunamaliza zile 12, watu wanaanza kurejea. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, na sisi tunasema tarehe 18 mpaka tarehe 20 tutakuja kuzungumza, tuweke mipango yetu vizuri, tuambie kambi inakwenda wapi. Kwa hiyo muda mrefu mlidhani kwamba ni muda mrefu, lakini ni siku 10 tu ambazo zilikuwa ziko wachezaji wetu wamekwenda kupumzika, kwa sababu kwa mashabiki wetu kwenye magrupu huko mmecreate tatizo linaonekana kabisa kwamba labda hatuko makini, tumetoa muda mrefu sana kwa wachezaji wetu, jambo ambalo halijapendeza sana. Kwa utaratibu ni huo, siku zilikuwa 10 na hata hivyo ni chache hizo siku 10 kwa sababu tena sio siku za kisheria. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba wakati mwingine tunaporipoti tunatakiwa tuweke vitu sawa sawa ili tusiibue taharuki ambazo zinaweza zikatuchanganya sisi na mamlaka zingine. Kwa baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuwaambia kile tunachotaka kuwaambia leo. Inawezekana ikawa kambi au sio bwana? Inawezekana ikawa pre-season au inawezekana ikawa jambo lingine tu tunataka kulizungumza. Timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri. Sisi wachezaji wetu wanaweza wakaja tu siku hiyo wakakusanyika tu afu tukaenda uwanjani na kikapigwa na mtu akaumia vile vile. Karibu Haji uzungumze na wanahabari, tuwahabarishe kile ambacho tumekusudia kuwaambia.
Bana, assalamu alaikum ndugu zangu, rafiki zangu, wadogo zangu. Bahati mbaya na tonsils amenikamata kidogo, mabadiliko ya hali ya hewa, kwa hiyo tania radhi na flu kali. Lakini tutajitahidi kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania hususan wananchi kupitia Azam TV na vyombo vingine ambavyo viko mubashara. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatukukutana kwa muda mrefu kuzungumza kwa sababu ya mambo mengi yalikuwepo hapa. Baada ya kurudi kwenye FA, tukawa na wiki ya uchaguzi na baadaye tukaanza maandalizi mengine ambayo tufanya kwanza tukae kimya, ili tukija kuzungumza tunakuja kusema jambo ambalo nyinyi na Watanzania hususan washabiki wa Young Africans watalielewa vizuri.
Alianza kusema katika utangulizi Hassan, ni kweli tumemaliza mechi ya FA fainali Tanga tarehe 2, tarehe 3 tukawa tumerejea hapa Dar es Salaam na wachezaji wengi wakaanza kusafiri kuanzia tarehe 4 na 5, wanaokwenda mikoani na wale wanaokwenda nje ya nchi. Wako ambao safari yao kwenda peke yake kwa maana ya mzunguko wa masiku ni kama siku 2, kwa sababu kwa mfano mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Mali au Mali, labda Diarra ni kwenye mfano hayo, ukiondoka hapa labda na ndege ya jioni ya saa 1 utalala Ethiopia, siku ya pili yake ndio unaunganisha kwenda Bamako. Hata wachezaji wengine wanaotoka labda Kongo, ukiondoka na ile ndege ile ya Ethiopia ambayo ndo mara nyingi tunaitumia, wakati mwingine inabidi ulale Addis wakati tunakwenda labda Lubumbashi au unakwenda Kinshasa na kadhalika na kadhalika. Kwa utakuta wachezaji siku 2, wengine wako njiani, 2 kwenda 2 kurudi. Kwa hiyo kutokea hiyo tarehe 4 5 wachezaji wetu wamekosa mapumziko ya muda mrefu. Na msisahau mwaka huu tulikuwa na msimu mrefu sana. Young Africans msimu uliopita wa 2020-21 amecheza mechi ya mwisho fainali kule Kigoma tarehe 25 Julai. Tarehe 1 baadhi ya wachezaji wetu wakaenda kucheza Kagame, hawakupata mapumziko. Baada ya Kagame immediately pre-season ikaanza na iliyokuwa na changamoto nyingi. Kutokea hapo hawajapumzika hawa mpaka kuanzia tarehe 3 4 ndio imeanza kwenda. Kama binadamu, makocha walitushauri, tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea kesho tarehe 20, na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21 siku ya kesho kutwa. Good luck. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, na sisi management tumeifuatilia na kujiridhisha program ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini kesho kutwa wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season. Wachezaji wote ambao tutakuwa nao msimu ujao kuanzia kesho wataanza kurejea kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo itafanyika Kwenye camp yetu ambayo ina kiwanja kizuri na vifaa bora. Tutakaa pale, inawezekana walimu wakatengeneza program wakataka mechi za indoor zitakazochezewa pale pale, lakini tukisubiri tarehe 6 ambayo tutakuja kucheza mechi ya Wiki ya Mwananchi. Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyinyi mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatutoe kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye tokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Sogne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Sogne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Tutakuja tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganywa na hao 7 ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu local wataingia kambini. Local tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji local kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Profesa Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa avec, eh? Pale tuna kila kitu.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.